Madaktari nchini umesema kwamba mgomo wa madaktari utaendelea hadi pale serikali kupitia Wizara ya Afya itatimiza masharti yao yote ya kurejea kazini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi, upande wa serikali tayari umetangaza kutimiza baadhi ya matakwa ya madaktari, huku Wizara ya Afya ikiahidi kushughulikia masuala mengine hapo baadaye.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini, madaktari wanasema bado wataendelea kususia kazi kwani serikali haijatimiza matakwa yao.
I just want to affirm that our strike is on, as we gave the notice from 6th and from the commencement that it had from 13th. So this marks day 5 of the national strike.
KMPDU imewataka madaktari kusalia nyumbani huku wachache wakitakiwa kuendeleza huduma katika hospitali za rufaa za Kenyatta jijini Nairobi na Moi mjini Eldoret.
We want outcomes for the doctors. We want outcomes for the basic salary arrears that has not been paid for 7 years. We want outcome of letters posting the interns as per the collective bargaining agreement that was signed in 2017. We want outcomes that the doctors are struggling with postgraduates, that they can do the exams.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ametoa mwongozo kwamba serikali itawapa nafasi za kazi madaktari wanagenzi katika wiki 2 zijazo, huku akisema kwamba Wizara ya Fedha imeipa Wizara ya Afya shilingi bilioni 4.5. Sasa Waziri Nakhumicha ametaka Baraza la Magavana, Tume ya Mishahara pamoja na Ofisi ya Mkuu wa Utumishi wa Umma kuwajibikia baadhi ya matakwa ya madaktari. Hata hivyo, Wizara ya Leba imeita mkutano na madaktari hapo kesho ili kutatua mzozo uliopo kati yao na serikali. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.